Mudi, ninakuuliza, huyu ni mwanafunzi sio mwanafunzi?
Mwanafunzi.
Mwanafunzi. Umemwoa lini?
Huyu mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Mahari ulimpa nani?
Mahari babake.
Mzee Asumani njoo hapa. Pita huku nyuma yangu. Uje usimame hapa. Pita nyuma yangu, pita nyuma yangu. Huyu unamfahamu?
Mzee huyu?
Ni nani?
Mzee Asumani, Mzee Ali Asumani ndio vile.
Ni nani yako?
Huyu babangu.
Baba mkwe wako. Huyu ni babake nani?
Babake Laiza.
Laiza. Laiza ndio huyu.
Ndio.
Sasa wewe imekuwaje kwaje umeoa mwanafunzi?
Mimi?
Imekuwaje kwaje umeoa mwanafunzi?
Kiukweli, huyu baada ya kuonana, akaniambia mimi shule nimemaliza.
Hebu nieleze ukweli. Imekuwaje umeoa mwanafunzi?
Kiukweli, unasema kweli.
Kwa sababu usinisumbue.
Ndio mimi sikusumbua. Nilikutana na huyo. Akaniambia mimi nimemaliza.
Nasema hivi, kwa nini umeoa mwanafunzi? Wewe hujui ni makosa ya kisheria kuoa mwanafunzi?
Aliniambia nimemaliza.
Mzee Asumani, kwa nini umemuoza mwanafunzi kwa huyu Mudi?
Hayo matokeo wenyewe hao, huyu mwenyewe asema mimi sitaki kusoma. Na leo nani, maana huyu yote shule alivyosoma shule ya msingi asema mimi sekondari nitafaulu na sekondari huko nitafaulu kwenda chuo kikuu, ila kuendelea kwingine huko siendelee.
Ah, huyu ndio alikuwa anasema. Ehe, wewe Laiza, wewe hutaki shule kweli?
Ila baada ya kutoka haya nikaambia wazee kwamba nitaenda na fomu nimeenda.
Nasema hivi, wewe unasema hutaki shule. Wewe una miaka mingapi?
Kwa muda huo nilikuwa
Wewe una miaka mingapi?
20.
Kwa nini unaacha kwenda shule? Unadhani kuolewa ndio muhimu? Huyu anakupa maisha gani? Wewe Laiza, wewe si binti mdogo? Huyu anakupa maisha gani hayo ambayo ni muhimu kuliko elimu yako na maisha yako ya mbeleni?
Hakuna.
Toka amekuoa hiyo mwezi wa 4 mpaka leo, nini ambacho cha maana ambacho umepata mpaka sasa?
Hakuna.
Hebu nieleze kama mwanangu, umepata nini mpaka sasa?
Hakuna.
Nyinyi washenga njooni hapa. Wewe Asina njoo. Wewe Asina pita hapo nyuma. Na wewe Bakari pita hapo. Sasa mniambie, ehe, Asina. Nyinyi ndio mlikuwa posta master. Huyu mwanafunzi aolewe, si ndio?
Hapana. Sisi tumesikia tu kwamba mimi naolewa.
Eti Bakari, Kwa nini imekuwa maposta master binti wa shule aolewe?
Naam. Hapana, mimi sijui kinachoendelea.
Ila ukiwa kule gerezani utajua kinachoendelea, si ndio? Ila kwa sasa hamjui. Maana nazungumza na nyinyi hapa, nawapatia nafasi mzungumze na mimi kama mzazi na kama kiongozi wenu. Kwa hiyo wewe hujui kinachoendelea, si ndio?
Mimi sijui kinachoendelea.
Na wewe pia hujui kinachoendelea, si ndio? Na nyinyi wawili hamjui kinachoendelea. Sawa. Lakini baba unasema kwamba umemuoza binti wa shule, na wewe Mudi unasema umekaoa aka kabinti ka shule, mnaendelea na maisha.
Shule mnafungua lini?
Tarehe 13 mwezi wa 8.
13 mwezi wa 8?
Sahihi.
Fomu sinazo, fomu nazo.
Ambao reporting ni 14. Sahihi.
Yaani unapaswa kwenda shule, umekuja kuolewa? Wewe una akili? Wewe unapaswa kuwa shule, unakuja kuolewa kweli? Na wewe baba mtu mzima wewe. Wewe una miaka mingapi sasa hivi? Yaani usinidanganye ile ambayo tutaenda kwenye fingerprint tuikute. Una miaka 30 na ngapi?
32.
Na ngapi?
12 zaidi.
30.
Shughuli yako unajishughulisha na vitu gani wewe?
Urembo.
Ndio wewe nimekupita juzi pale terminal.
Tena.
Urembo unafanyaje kwenye urembo?
Usiku. Mchana.
Urembo unapaka watu picha?
Natumia hapa.
Unafanyaje? Unauza?
Nauza mitaani.
Unatembeza mtaani? Kwa hiyo kabinti umeacha shule ili ukasome umalize, uende usomee ujuzi na utaalamu, kesho uwe daktari, uwe nesi, uwe injinia, uwe nani. Umeona kabisa kabisa kwamba na wewe kwa akili zako zote kwamba utakuja uolewe na huyu mtu mzima, uache shule. Na sasa hivi mnafahamu Mheshimiwa Rais alishaelekeza elimu inatolewa bure. Yaani mpaka elimu mmepewa bure. Lakini nyie wazazi wa Tunduru mnanisumbua. Kwa hiyo huyu mahali aliyolea ni kiasi shilingi ngapi?
Elfu ngapi? 30. 30.
30,000 ni nini?
Bei gani?
Mahali.
Wewe Asina, wewe Laiza, umeolewa kwa mali ya kiasi gani?
30,000.
Yaani 30,000 tu? Yaani wewe mzee Athumani, binti ambaye kesho anaweza akawa injinia, akawa daktari bingwa, umemwoza kwa shilingi 30,000. Nyinyi wazazi wa Tunduru mna shida gani? Yaani binti yako huyu wa shule ambaye ni hazina kwako kesho, aje akuokoe kwenye maisha yako wewe. Wewe mwenyewe maskini, unaenda kumuuza binti kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo wewe ukatoa 30,000 ukajichukulia. Mambo ya kipuuzi sana hayo. Sasa wale ambao mnamwakilisha OCS, hawa wote hawa wa 1, 2, 3, 4, 5, wote inabidi waende lock up. Alafu mahojiano yataendelea. Hawa watatu wameshakiri, tutaendelea nao. Hawa wawili ambao hawajakiri mwende nao tu polepole hao mpaka watakavyotueleza kila wanachojua. Kwa hiyo hawa wataeleza kwa kadi ambavyo wanalifahamu hili swala. Huyu ambaye ndiyo mtuhumiwa mkuu amemuoa binti wa shule, muhakikishe kwamba anapandishwa kizimbani, lakini tutasimamia huyu binti. Huyu nitasimamia huyu binti asome. Wewe unasemaje? Wewe utanizuia asome huyu?
Mimi nakubali asome.
Wewe utakataa usisome? Hey, utaenda shule wewe.
Alikubali baada ya
Alikubali wapi? Umemuoza? Acha mambo ya kijinga. Acha mambo ya kijinga.
Basi naomba usimamie.
Usitutie hasira usiku huu.
Naomba usimamie.
Wewe umemuoza binti anayepaswa kuwa shuleni, alafu unakuja kuniambia mambo ya ajabu ajabu hapa. Wewe unadhani Mheshimiwa Rais anavyoelekeza hawa watoto wa kike wasome? Wewe unadhani Mheshimiwa Rais anavyoelekeza hawa watoto wa kike wasome, Watoto wa kiume wa kike sasa hivi elimu imekuwa bure, madarasa yanajengwa kila mahali. Inakuwaje wewe unathubutu kumuoza mtoto wa shule? Unapokea mahari 30,000 kutoka kwa huyu mpuzi, alafu nadhani tutawachekea chekea. Na Tunduru mmezoea hizi tabia za ovyo ovyo tu, kwa hiyo haikubaliki. Kwa hiyo wewe utaenda kuieleza serikali na vyombo ilikuwaje umemuoza binti wa shule, na utawaeleza waliohusika vizuri, lazima utueleze. Wewe sheria ziko wazi, imekuwaje kwaje umeoa kabinti ka shule, utaeleza. Kimaliza atakuhamishia mahakamani na kadhalika. Wewe pia atakuhamishia mahakamani, lakini wewe utarudi wapi? Utaenda wapi? Nasema utaenda wapi?
Shuleni.
Utaenda shuleni na utasoma, na nitakusimamia utasoma. Tumeelewana? Nyinyi mtatueleza vizuri, mtatueleza vizuri. Kwa hiyo kwa sasa wewe rudi ndani, mpiganaji ingia naye huyo avae, tuondoke.
Mudi va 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 va.
Labda kabla hajaenda mtasamani, naomba majina yako mawili yote. Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Mohamed Salum.
Nani, ongea vizuri, toa mkono.
Ongea kwa sauti.
Naitwa Mohamed Salum.
Mohamed?
Mohamed Salum Ledi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 32.
Unaweza ukatuambia kwa ufupi ilikuwaje kwaje mpaka ukafika hatua kumuoa binti wa shule?
Huyu kwa kweli nimekutana tu Chungurunguru. Baada ya kukutana nikamwambia kwani umemaliza shule? Akaniambia tayari nimemaliza, lakini nikifaulu sina uhakika kama nitaenda shuleni. Kwa niandike hii barua tukae sehemu moja tuanzishe maisha. Ni kweli mimi nikatafuta hela 50,000 barua nikaipeleka, alafu nikakaa nikatafuta hela 30,000 ya kwenda kukalisha,
30,000 kama ni nini?
Ya kukalisha 30,000. Nikaenda kukalisha na kwenda kumchukua nikakaa naye hapa. Mwenyewe aliniambia amemaliza shule na wenyewe aliniambia muoe tu.
Aliyesema umuoe tu ni nani?
Mzazi mtu.
Mzazi mtu nani?
Mzee Asmani Ali.
Ambaye ndio yuko wapi?
Huyu hapa baba.
Eti mzee Asmani, unaitwa nani majina yako kwanza? Mawili tena.
Asmani Ali.
Nani?
Asmani Ali Liwia.
Tuambie ilikuwaje kwaje mzee?
Waje kuhusu mzoee. Mimi hao ninafanya kuwashtukia tu, ninamleta nani mtu hapa akuja kunani kuandika barua. Sasa nani wewe masuala ya shule je, asema mimi shule sitaki. Shule uitaki eh. Ili swala wewe ngumu. Mimi sitaki shule hiyo. Kama vipi nitajishibisha mimba mulee kama ninavyolea dada huyo hapo.
Hiyo barua alileta nani mzee?
Alileta
Bwana Isa.
Isa nani
Kamusi.
Hapa yupo?
Hapa hayupo. Hayupo, yuko wapi?
Kamataka.
Kwa alikuletea posa shilingi ngapi?
Posa. Sasa nani jumla nani 30 ya kukalisha. Barua ya 50 80.
Mkuu, yawezekana hili tatizo liko.
Hapana.
Eti binti, hebu tuambie ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia hatua hii? Majina yako unaitwa nani umesema?
Laiza Asmani.
Hebu tuambie ilikuwaje kwaje?
Mimi nikaamua tu. Baada ya kuamua nikaambia wazee, baba akanishauri akaniambia usiolewe. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa kiburi. Kwa hiyo baada ya kusikia maneno kwa watu kwamba nani nisipoolewa najishibisha mimba pembeni, wazazi wangu ndo wakaliogopa lile.
Ulifanyaje?
Baada ya kusikia kwamba mimi nikiolewa nisipoolewa nitajishibisha mimba pembeni.
Tamka vizuri hatukusikia. Unasema ukafanyaje?
Baada ya kusikia kwa watu Maana vile mimi niliongea tu na rafiki yangu. Baada ya kuvisikia vile, na yule rafiki yangu ndo akafuata akina baba kuwaambia. Baada ya kusikia vile ndo nikawa nimewambia akina baba kwamba nataka kuolewa, na baada ya kusikia vile wakapokea barua.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Mwezi Sekondari.
Na umepangiwa wapi?
Masasi Girls.
Hebu samahani mkuu, inawezekana hili tatizo Tunduru lipo. Kwa hili sasa sijui unafikisha message gani kwa jamii?
Mimi nadhani kwamba jambo la msingi, jamii ya wananchi wangu wa Tunduru, elimu ni kitu ambacho sio kipaumbele, na tumekuwa tukivutana sana kwa sababu ya masuala ya elimu, na matukio ya namna hii kwa Tunduru sio mageni. Tunashughulikia matatizo mengi ya namna hii ambayo actually hata hayatangazwi mahali kokote, kwa sababu tukisema tunatangaza utaona kwamba ni matukio mengi, na matukio haya yanakuwa magumu kwa sababu wazazi wa Tunduru wakishamuozesha binti, aidha ni wa shule ya msingi ama ni wa shule ya sekondari, wanakula njama pamoja na muoaji na upande wake. Kwa hiyo mwisho wa siku hata namna ya kushughulika na hilo jambo mpaka mwisho, wakati fulani hata wale mabinti wao wanatoroshwa. Pana kesi nyingi ambazo tumejaribu kuzitatua za namna hii, unakuta wakishagundua kwamba mnawafuatilia, binti yule anatoroshwa. Hawa ni bahati tu kwamba tumewafuatilia hawakujua, lakini kama ingali wangejua, maana yake ni kwamba huyu binti angemtorosha, hata huyu angekimbia, tusingempata. Kwa hiyo tumekuwa na shida hiyo. Kwa hiyo naendelea kuwaomba wazazi wa Tunduru wajue kwamba hivi sasa serikali ya awamu ya sita inaweka fedha nyingi sana kwenye elimu. Hii Tunduru peke yake hivi sasa tumeletewa miradi mingi ya elimu mingi, ujenzi wa shule mpya mpya za sekondari, shule nzima nzima za msingi. Tuna mashule hayahesabiki, madarasa hayahesabiki. Sasa unawaza kama watoto wadogo kama hawa wanaopaswa kuwa shuleni, wazazi wanawaacha waolewe, wanawaoza. Kama huyu ameolewa kwa mahari ya shilingi 30,000. Sasa kama michezo ya kijinga hii inaendelea, hii jamii itachelewa katika umaskini. Ndio maana inabidi tusilale usiku na mchana kuhakikisha watoto kama wa kike wanarudi shuleni, kwa sababu hujui kama huyu kesho atakuwa pilot, hujui kama atakuwa waziri mkuu, hujui kama atakuwa kiongozi mkubwa, hujui kama atakuwa daktari, hujui. Kwa nini ukatize ndoto zake? Kwa nini ukatize ndoto zake? Na tatizo kubwa ukiacha tu hawa watoto, lakini tatizo kubwa zaidi ni wazazi. Yaani wazazi wa Tunduru, mtoto akishasema sitaki shule, basi yuko la sita hataki shule, yuko la nne hataki shule, na mzazi anakubaliana naye. Ndio kama umeona huyu mzazi hapa, baada ya kuona binti yake pia amesema anataka kuolewa, mzazi hakuchukua hatua yoyote ya kutoa taarifa mahali popote serikalini ama pengine. Kwa hiyo mzazi ameshiriki kwenye vitendo vya kijinga na kukimbilia fedha zile alizokuwa ameletewa, ni kama anakauza aka kabinti. Kwa hiyo haikubaliki, na sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua kali, na matukio ya namna hii tunaendelea kuyafuatia mahali popote pale yalipo Tunduru. Watoto ambao wanajaribu kuacha shule ama kushirikiana na watu wote wale kuacha shule, tunaendelea kuchukua hizi hatua na tutamfikia kila mtu. Kwa hiyo hiyo ndio kauli yetu. Piganaji, endelee na utekelezaji.
Mudu, tuingie ndani tukavae, tuondoke.
Avae tu huyo.